Bado progress za usajili kwa kijana Feisal Salum Abdallah mpaka sasa hivi ni kwamba tayari uongozi wa Azam umeweza kupokea taarifa na ofa kwa klabu hizi tatu, ikiwa na klabu moja ya kutokea South Africa, klabu ya Mamelodi Sundowns Sandawana, lakini pia klabu ya Simba Sport Club, bila kusahau pia na klabu ya Wananchi. Wote wanaambia hawa wameweza kuhitaji ofa ya kuweza kumchezesha tena once again katika ligi ya Tanzania, yani hapa kwa klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Yani usajili wote umeweza kuonekana kabisa kwamba wote wanamhitaji. Lakini klabu nyingine kutokea South Africa, klabu ya Mamelodi pia imeweza kupeleka ofa kwenye klabu ya Azam na kuhitaji pia saini ya mchezaji Feisal Salum Abdallah kwa dirisha dogo la usajili, na ni taarifa ambayo pia imeweza kutolewa na wakala wa mchezaji huyu ambaye aliweza kuulizwa swali kwamba kuna tetesi ambazo inasemekana kwamba Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu ya Simba, ana malengo na ameweza kuweka nia ya kuweza kumsajili Feisal kwa uhakika ndani ya dirisha dogo, lakini jibu lake limeweza kuwa ni kwamba ni kweli amepokea ofa kutoka kwenye klabu ya Simba na pia amepokea ofa kutoka kwenye klabu ya Yanga, lakini bila kuwasahau pia na klabu ya Mamelodi Sundowns, ambapo pia ni klabu ambazo zimeweza kuonyesha nia ya kuhitaji sahihi ya mchezaji Feisal Salum Abdallah. Na mpaka sasa hivi unaambiwa kuna asilimia kubwa endapo kama Mamelodi Sundowns watakamilisha progress na zile itifaki ambazo zitakuwa zinaweza kufuatwa ndani ya klabu ya Azam kuanzia pesa, lakini pia na mkataba mzima, basi hapo Feisal atakuwa rasmi kabisa kuweza kujiunga na klabu ya Mamelodi Sundowns, na itakuwa ni furaha pekee sana kuweza kuona Mtanzania mwingine anatoka nje ya nchi kuweza kucheza na kuonyesha pia changamoto nyingine ambayo inaweza ikamfanya akawa bora na akawa zaidi na zaidi. So ni swala ambalo pia limekuwa likimake headline sana katika taarifa za kimichezo. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.